Kabisa. Mambo mazuri kabisa. Yes. Mpe kameramani nafasi nzuri kabisa ya kufanya mambo yake. Yeah, tuchangamke kabisa, mambo yanaenda vizuri. Yes, kabisa, asante. Flowers wakamleta kijana kabisa, tuchangamke manake nataka kukabidhi kabisa. Wakamuingize kijana ukumbini mara moja. Tafadhali mchungaji, utanisamehe dakika moja ili nikabidhi ibada yako kamili. Tafadhali tuchangamke kanisa.
Majira yangu ni sasa, nitokeleze. Ahadi za Mungu ni ndio na amina. Alichokipanga Jehova ndivyo ilivyo. Akisema ndio ni ndio, ndivyo ilivyo. Mwanadamu ni nani kwangu hata apinge? Majira yangu, majira yangu yamefika, nitokeleze. Majira yangu, majira yangu yamefika, nitokeleze.
Yeah.
Ahadi za Mungu ndio, ndio, ndio.
Safi kabisa.
Amina.
Safi sana. Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Ahadi za Mungu ndio,
Asante kabisa.
ndio.
Asante kabisa, waelekee katika ukumbi.
Amina.
Asante kabisa.
Alichopanga Jehova Mungu, hivyo ndivyo ilivyo.
Asante kabisa. Wapeleke katika ukumbi mara moja. Wapeleke katika
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vema na wakipendana, wakipakana vema na wakipendana.
Mungu mtakatifu, tunakushukuru Mungu kwa kutupa neema hii ambayo Mungu umetukutanisha mahali hapa kwa ajili ya binti yetu Naisujaki ambaye familia yake kanisa tunaagana naye hapa, tunaenda kuanza maisha yake ya unyumba. Ni upendo wako mkuu uliotukutanisha mahali hapa. Asante kwa baraka ya mvua ambayo Mungu umetupa. Tupe neema ya kutulia na kusikia neno lako. Tupe neema na wakati wa kukaa kukamilisha ibada hii. Tunakuomba ee Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neno lako hili likapate nafasi katika mioyo yetu, likitukumbusha yale yaliyo mapenzi yako katika wito wetu uliotuitia kila mmoja. Tunakwenda kinyume na nguvu zote za giza, tunakwenda kinyume na roho ya sumbufu, tunakwenda kinyume na roho ya kiganga na kichawi. Tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo, isipate nafasi katika ibada hii. Tutulize, tuongoze, seme nami, sema na mkutano huu katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Yangu nimechagua tafakari neno hili kutoka kitabu ama waraka Warumi mlango wa 12 mstari wa 9 na ule wa 10. Warumi mlango wa 12 mstari wa 9. Pendo kwa pendo la ndugu ninyi kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipende kuwapa hongera sana. Tangulia kumpa binti yetu Naisujaki kuvumilia siku hii ambayo anaagwa na familia yake, tena anaagwa kikanisa katika ibada hii. Ni jambo la neema hii, lakini jambo la baraka, maana yako Naisujaki pamoja na wazazi na familia watakutakia maneno ya baraka, watakutamkia maneno ya baraka ambaye au akufanya kama wewe hawezi kupata maneno hayo, na maneno haya yana nguvu sana.
Niwape hongera sana wazazi wa pande zote, sasa pia wazazi wa Naisujaki. Naisujaki alipowaletea ujumbe huo, wao wangeweza kusema hapana, sisi hatuwezi hayo mambo. Ungeweza kuchukua tu begi lako au nini, nenda kwa yule mliyempenda. Lakini wazazi wanasema wacha na sisi tukuage, tukutamkie maneno ya baraka. Wazazi wa Naisujaki na familia na ndugu, nawapeni pongezi sana. Si kila wazazi, tumeshuhudia wengi sana wanasema kama ni binti wangu ninakupa, lakini kama ni mambo ya harusi mimi siko huko. Mimi ninakupa, niletee ng'ombe zangu, wewe nenda na mtoto. Lakini ninyi hamkufanya hivi. Mlikuza heshima na imani yenu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awazidishie baraka na pongezi. Lakini pia ni wapongeze kijana pia ambaye ni mchumba wake na Naisujaki pamoja na wazazi wake. Hao pia wangeweza kumwambia, wewe bwana, sasa tumeshakubalika kutoa kule, lete chap chap. Hasa vijana wa sasa hivi ukiwapa mwanya tu kidogo, kijana amevumilia, na pia wazazi wameweza kutunza hilo, na naona hiyo siku imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili nimelisoma linahusu upendo. Na upendo ni nini? Tunaposoma Biblia sisi tunasema upendo ni Mungu. Upendo ni Mungu. Na wimbo ule tunaoimba, Mungu ni pendo, apenda nani? Apenda watu. Mungu ni pendo. Upendo ni Mungu. Ni ya tabia ya Mungu mwenyewe. Na kwa sababu mwanadamu ni mfano wa Mungu, anakusudiwa na yeye awe na huo upendo. Soma tena kidogo. Nasema upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Ni matokeo ya mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Upendo. Lakini Wagiriki ama waliweza kugawa upendo wa aina kadhaa, na wakasema upo upendo kweli ambaye ndio tunaosema ni Mungu, ndio unaosema ni wa kimungu, ni tabia ya Mungu, au aina ya upendo huo ni ya mtu tu anayeongozwa na Mungu. Upendo huo hauna mipaka. Upendo huo ndio Paulo ameufafanua vizuri katika mlango ule wa 13 katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ule wimbo wake alioimba, wimbo wa upendo wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Wakasema upendo huo ndio unaitwa upendo wa agape, ambao hauna mipaka, hauhesabu mabaya, ni upendo wa kujitoa. Huo upendo unadumu, maana ni wa Mungu na Mungu milele. Upendo huo hautakai. Upendo huo ni mtu tu ambaye ana Mungu ndani yake. Upendo wa aina hiyo haupendi kwa sababu, yaani haupendi kwa sababu. Lakini upendo mwingine, aina nyingine ya upendo, unapenda kwa sababu.
Kama hakuna hiyo sababu, basi hakuna upendo. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe una upendo? Upendo wako ni wa sababu? Wakasema aina nyingine ni upendo wa mume na mke. Huo ndio ulimfanya Barnaba aje amfuate Naisujaki. Ndio umefanya watu wakaoana na wakaishi wameoana kwa sababu wanapendana kama mume na mke. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huo una sababu. Unampenda kwa sababu ni mke wako, unampenda kwa sababu ni mume wako, na yale yote utakayomtendea unamtendea kwa nini? Kwa sababu ni mke wako. Unamtendea kwa nini? Kwa sababu ni mume wako. Huo ndio umewafanya mkutane leo. Amen. Na hiyo kusudi lililokufanya umfuate Naisujaki Barnaba, na wewe ukakubaliana naye, basi mkifika mahali huo upendo unapungua, basi kumbuka lile kusudi lililokufanya muweze tafuta mtu kama Naisujaki umwite mke wangu, na yeye akuite. Amen. Sasa huo una kikomo, una kikomo. Ukifika mahali ambapo yale makusudi yaliyokufanya umtafute awe mume wako, mtafute awe mke wako, yatakapokuwa hayapo, hayajatimia, basi upendo huo unafanyaje? Unafanyaje? Unatoweka, unaisha, unakoma. Upendo mwingine, aina nyingine ya upendo ni upendo wa akanya ramro netejo ndio Waswahili, damu ni nzito kuliko nini? Kuliko nemenyanyikie olalashe lino obo likimba nchoreta linono 10 metashai lo no, metashai wolchoreta. Amen.
Amen.
Etii orkekun obo laa king'ua dekua shoreta, kake ore olalashe lino likimboshi nikidol nejo olalashe lai ele, aiba kake olalashe lai ele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo siku hizi unaona watu wakikumbatia marafiki sana. Nimkubalia hata olikae tung'ani nikintoro olalashe lino, kubali metoro ntae iltung'anak. Kake miyiolo ajo ore etii orkekun obo laa ekipuo dekua niking'ua naa olalashe lino ake liking'ua.
Nkimit ake ilo palai elaa ninye.
Dii naa inepu lolo naa Irkristiano
Ninche
laa kijoito eeta ena nyorrata Enkai.
Nemetii taa. Kake
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Esipa
Sasa Naisujaki, Mungu akiwajalia mkafunga harusi mkaunganishwa kuwa mwili mmoja, huyu mali yake au mali yake kwa Naisujaki Barnaba, sorry, samahani, mali yake. Nimemzoea sana mali yake jamani.
Ila wallahi kake kinchoo
Mimi sijamzoea sana Barnaba. Lakini sio bora, sio baya kwa sababu ni ndugu yake.
Ila wallahi.
Tunakuambia kwamba mtakapofunga ndoa yenu, nimezungumza habari ya upendo wa kindugu, watu wa damu moja.
Nchoo eselenkei.
Sasa ninyi sio, hamtakuwa ndugu tena. Amen.
Amen.
Hamtakuwa ndugu tena.
Wala upendo wenu usiwe wa mume na mke, maana utachakaa. Lakini huyu ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utampenda kama ambavyo wewe mwenyewe unajipenda. Kama yupo sasa lenye.
Metii.
Kama yupo sasa lenye.
Metii.
Mera ore nyorrata nipik orpayian lino, enyorrata nipik entomononi ino, aintalak enipik ilalashera linono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kitheolojia tunazungumza kwamba kuhusu upendo ni kutoka kumpenda Mungu tu, alafu anakuja mume au mke, alafu namba 3 inakuwa wazazi, namba 4 ni ndugu, namba 5 ni majirani na kila mtu ambaye yuko hapo. Amen.
Amen.
Sikia namba hii. Namba 1 ni nani? Namba 1 ni nani? Namba 2 ni nani? Mume na mke, maana si mwili wako. Haleluya. Namba 3 ni nani? Wazazi. Wazazi. Sina nafasi ya kuambia kwa nini wazazi. Kwa nini wewe namba 2, namba 3? Kwa nini hizo namba hizo? Namba 4 ni ndugu sasa. Ndugu wa mke, ndugu wa mume au ndugu hao. Hao ndugu hao. Namba 5 ni majirani.
Amen.
Ni majirani, na majirani anaweza kuwa mtu yeyote. Si lazima awe mnakaribiana kwenye mpaka. Lakini kinachoweza kuongoza hayo yote ni ile aina ya kwanza ya upendo, upendo wa kimungu. Anasema upendo, pendo na lisiwe na unafiki. Nimeshazungumza kwa kifupi sana kuhusu upendo. Sasa nasema unafiki ni nini? Kanyeji unafiki? Eh? Wa baba. Kanyeji unafiki? Ama esungurisho. Netii atua kuna mwain pookin enyorrata.
Kake etii
Idim oltung'ani atonyorra entomononi enye, nenyor orpayian lenye, kake nepik esunkurisho atua.
Nejia sii.
Nekweniki kake enewueji ake etii nyoo?
Enkwenia.
Eh? Ore atua oltau ajito oi kanisa ee.
Nejia toi. Nejia taa ejoito. Maing'ura iyie eton teleleki.
Kaiselo. Uhuru. Ipo hiyo. Pendo lenu lisiwe na unafiki.
Etaa Enkai esaita kemuta mekemuta. Entomononi.
Liko katika pande zote. Hata upendo wa kindugu. Akanyor taa ake amu olalashe lai ake.
Enare.
Niko busy. Na leo umempata kwa namba hii, kesho anabadilisha, anakuja anakuta na ingine. Anayempigia ni mzazi, anayempigia ni ndugu yake. Anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha. Lakini mkikutana anakukumbatia. Atakueleza mambo mengi. Pendo lisiwe na unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, NAISUJACK unaolewa. Na familia hii walivyoandaa hii tafrija hawakuzuii. Na si kanisa tunakutakia kila laheri. Mji unaokwenda utakuta anapendana. Sisi tunakuaga kwa upendo. Usiende kupanda mbegu za chuki. Usipande mbegu za nini? Za chuki. Uwapende kwa moyo wa dhati. Lakini ili ufanikiwe hilo ni pale utakapoongozwa na Roho Mtakatifu peke yake. Maana tunda la Roho Mtakatifu anatangulia kusema tunda la kwanza ni upendo. Na ukiwa na upendo lazima furaha itakuwepo hata katika changamoto utakazopitia. Kwa sababu una upendo, unaongozwa na Roho Mtakatifu na amekupa upendo, changamoto hizo unazipitia kwa furaha kabisa. Na lazima utakuwa na amani. Atakufundisha uwe mpole, atakufundisha usiseme sana, uwe na kiasi hata katika maneno yako, uwe na kiasi katika matendo yako, maana kiasi pia ni tunda la Roho. Lakini kuna uvumilivu.
Na unyenyekevu. Hayo yote ni matunda ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Lakini zaidi sana uaminifu. Kwenye semina yangu niliwakumbusha sana kuhusu uaminifu. Kumbuke, hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukiweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, basi hakika Mungu atawapa kudumu, na pendo lenu lililowasukuma kuoana halitachakaa, litadumu, maana anayewaongoza ni Roho Mtakatifu. Atawafundisha, halitachakaa. Watu ambao wamependana kama mume na mke, wasipoongozwa na Mungu, pendo litachakaa. Litachakaa. Inafika siku moja mtu anasema nimetoka wapi na huyu? Nimetoka wapi na huyu? Wanasahau yale makusudi yaliyowafanya wakutane. Lakini Roho Mtakatifu atawakumbusha. Lakini mkikaa mbali na yeye, kwa kweli pendo lenu litachakaa. Lakini ninachowatakia, Waibrania 13 mstari wa kwanza nasema pendo la undugu na lidumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ore enyorrata olalashara nche ebik. Nche ebik. Pendo la undugu na lifanyaje? Na lidumu. Enyorrata naitutumo kuna ang'itie pokira. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Enyorrata Enkai naitutumo ntae. Ninye naitutumo. Niyetiyete ele sotua. Embung'are naa Enkai ili peebik ele sotua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pendo la ndugu na lidumu. Litadumuje? Litadumu tu pale ambapo mtashikamana na Mungu katika maisha yenu. Wanasema upendo hauhesabu mabaya. Amen.
Amen.
Hautafuti mambo yake. Ule wimbo wa Korinto wa kwanza mlango wa 13 utakuta mambo mengi yameandikwa hapo kuhusu upendo. Shika hili tu kwamba upendo hauhesabu mabaya. Haionekani, haimaanishi kwamba kwa sababu ya mahusiano haya hakuna mmoja atakayepotoka. Mtapotoka, lakini kwa upendo mtarejeshana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtarejeshana. Watu wanaorejeshana kwa upendo hawaumizani. Kimasai isije kuumizana, eh? Kuna kurejeshana lakini bila kuumizana, sio? Kwa sababu ya upendo, hata mkipishana, mnarejeshana kwa upole, kwa hekima, bila kuumizana.
Eyiolo.
Basi.
Ore Irmaasai, ore taa ntae pookin, karibuni sii toning'o elaunoto. Tiakai tito, keeta ajo arashu yiok kake mee sidano ya. Ore duo ilo apa oltau kalo nele okeyie iyie naisho sawa. Paa amaa tene amu eewuo mayiolo taa enaa iyiolo Kimaasai amu mayiolo oshi nanu Kiswahili. Itu alo shule ya, eitu taaduo alo shule pii. Amaa nena naa taa entito, mitadua naa siyie ina pae piidol, kake ore naa ena keene naa eyie. Ore ina keene naa eyie amu iyewuo naa tii emitabawua ore ina sukari niaku paisho naa amu nena naa entito. Nemelo taa metii pii nileda melo melo eyau ng'urai enaa orbene naa enkeene kiyaka ashu kanyoo naki entau yau amu melo melo pii ning'as aledaki.
Kitara. Aya sawa duo. Karibu duo iyie ang'. Etaa naa nejia amaa naa amu naa ino apake. Ito. Neeku taa yiok kitumo yiok teseriani, idolta ajo etasha Enkai, nailo epuoi aajo nasha. Naa ina lotu esha. Kaa arna? Noonkuta, oh baas, nejia taa. Ime sidai? Tonyorrayie? Noonkuta, sawa? Etaa ina nalo aisuj irkarash. Kepuo duo pii. Nai, karibu naa entoki naa elaunoto. Mayiolo taa nai lemayiolo kake kitayioloito naa taata amu malimu enkarna pii. Malimu enkarna. Apa karite nena taa entito ai. Etaa taa aisho. Idol ajo elulung'a netubulua etaa dii ninye agiroo. Ore olikae ari olotu etaa ninye embotor. Kake mayiolo taa enaa ang'asaki amaa naa taa amu aaku naa nkinyi neadoru ninye. Iya. Etaa ajo elulung'a meosho. Sawa. Mekoda elulung'a pooki wueji. Ildidimat apa eitu kipik kake erishata apa naima. Sawa. Idolta sii ajo meeta enewueji oloisoto, netopodaki, metii enkumi. Nemaa pilaa. Ore eniko aramat inono, taramata sinye ena. Taramata pii ntaa enino. Kelulung'a iloisoto loonkejek, ai kiboitie inamuka kake akelulung'a ninye kuna muka. Sawa? Mitoning'o ina? Akelulung'a nkejek. Neeku milo naa duo alo duo aitodol ake duo siyie aaku earita. Earita keoshi taatoi pii amu kiari. Kake ore torkuma orinka mee torinka neme esiai. Sawa? Neme nkumin neme iltekei. Amu ore naaji peeimu ene idolta ajo itung'odinai etiu anaa oltung'ani musima. Naitodol. Basi aincho naake keta naaku eshukunye ang' aiorokisho naa nchoo ake eru elulung'a. Elulung'a loisoto sederi anaa saai ake. Yeah. Naisho sii nanyor sii amu etonyua taa ometabau iyiok enewueji. Neeta etii ena ashipa. Naa enaitotio yiok oyie naa najoki intae pookin enashe metaa itaasa esidai. Etaa duo etaa naa iyie ore taa siyie ore nkishu enaa enianyit oshi imasaa pookin natii enaang' tamaiyanyita nidia ang'. Enaa emotonyi inepua keenyita ake. Imasaa akeyie pookin naa enaang' aa nkishu, ntare, inkera nena iyie keenyita mpaka enoshi kinyi pus najo ake yau nitu aikata inepu enenye. Keenyita siinye. Amu ore pee ehe aya basi mayiolo naa karibuni.
Irore entoo entito. Shie. Ronda engontarasai enkaina tukul.
Nasema asante sana, asante sana.
Ngoja usiachie mkono. Shika mkono. Shika mkono nipige picha.
Eh.
Na niangalia.
Ashe taa nyoki ira olaiguanani tukul. Nemayiana taa yiok. Barikiwa na Bwana. Haya sasa Unaweza kuondoa hizo. Naomba basi andaliwe mahali tupige magoti. Maana ndugu yake na mama yake walimuita huyo ndugu, huyo dada, wakamwambia unataka kwenda na mtu huyu? Nafikiri hilo tendo limefanyika sasa. Amesema kutoka Mwanzo 24 mstari wa 50 na mlango 24 mstari wa 59 hadi wa 60, anasema ndipo akampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu, nawaita hapa wazazi na ndugu wote, baraka hiyo mnayomtakia huyu ni kwamba Mungu njele ngayama ya nelo dwala ala yani kurithi nini mlango lolake marapawakin nelo loloiba ninye we lololaibai basi netum emayiani. Bwana Yesu asifiwe. Nelo aaku entomononi ooltung'anak kumok, yaani awe mama kwa watu, kila mmoja aone amekuja, akija kwake anakuja kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba kule mama, ndugu wako wapi? Na lile na bailo leta rasai wewe ne wewe kule ile na baye kule ngana heranyana meti wako wapi? Anana bake kule meti ngulia ke wewe ne je meti tena dada mkubwa ninamuona yuko hapa alafu anajificha ficha huko. Tunataka umtamkie huyu baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi baba. Papa tenkarna e Yesu kijoki iyie ashe Enkai tenkaraki ele sidai wena sidai wele apa likitii le 12 kuna tarikini 9 elari le 2025. Kirrep iyie tenkaraki intoiwuo, nikirrep iyie tenkaraki inkera. Kijoki iyie ashe Ormagilani tenkaraki enyorrata ino, tenkaraki empiris ino. Ashe aiter apa piipangie kuna tarikini naai e send off ena selenkei naisujaki Noah Lokero Molel tenkaraki enkiama enye. Kirrep iyie Enkai tena olong' taata itanapita intoiwuo olalashara ormarei. Kijoki iyie ashe Enkai eseriani amu iyie osiligi naa iyie osi entoiwuo tenkai. Iyie oiterua naa iyie oitabaya kuna pookin tenkarna nagol e Yesu. Papa lai ashe naa amu itonyorra iyiook Enkai, ashe tenkaraki nai ilo marei oetuo le Samuel Sankale, nai tenkaraki ele marei otang'amunote. Kijoki iyie ashe Enkai tenkaraki olalashara lena selenkei, intoiwuo enyenak, nkanashara nai naetuo dukuya tene pee emayian peelo aaku ng'otonye ooloshon nkalifuni o nkalifuni, nelo aaku enajung nai nchomito elelo mang'ati pookin naiba ninye tenkarna nagol e Yesu. Papa lai ashe amu ira iyie Enkai eseriani. Kitadua imayianisho nemayianita sinche kulo mareita. Basi kirrep iyie Enkai nikincho iyie enchunet naa iyie ashe amu kitoritie nkaik tenkaraki ekiyiewuaki emayianata eseriani tosarge kitok ogol le Yesu. Ore pooki lap naitashe teshumata ena siai oltau lesiu, oltau lormang'ati lesakutore, iltauja torrok oodumu irrekiei tenkarna kitok nagol e Yesu Kristo, ekisukong pooki tau Tunang'oa hiyo roho zote ya kila namna, mapepo, majini zote, uchawi, tunapiga kwa damu ya Yesu, na ili pisa fisa hata kupitia vyombo vya usafiri kuanzia leo mpaka kesho, kwa damu ya Yesu. Tunatangulia kila njia kwa damu ya Yesu, milima, mabonde, sehemu tambarare. Yesu Kristo, ibada ya leo ya send off na ibada ya kesho ya kuunganisha baba kwa mke na mume kwa damu yako Yesu, tunakushukuru sababu ndio ulianzisha habari hii. Basi Mungu wetu umesema hamtakuwa tena wawili, mtakuwa mwili mmoja. Basi Roho Mtakatifu ambaye uko pamoja nasi, tunakushukuru sababu tunakuona ukituongoza, ukituelekeza sawa sana mapenzi yako. Amen.
Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hii nakutamkia katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa kutoa sadaka, baadaye tutafanya maombi ya kuadhimisha wote, tunafunga. Amen. Kwa hiyo ibada yoyote, popote unapokwenda kuna ibada inakamilishwa na neno la Mungu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ibada tumefanya nyumbani kwako, maana yake tunafanya ibada, tutasoma neno la Mungu, tutahubiriwa, lakini tutatoa sadaka. Sadaka ndio inakamilisha, inaweka muhuri yale maombi yako mbele za Mungu. Umejiandaa kwenda kuhubiri, hujaandaa pia na sadaka, hii ibada hujaiandaa, ina mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Nashukuru wale wanakwaya wachache. Siku nyingine kama mna ibada hauna sadaka, usiingie nyumba ya Mungu bila sadaka. Ana rojo yobe. Wewe hata na mawazo yangu ndiyo heshima. Tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi apokee matoleo haya tukuletea sasa, iwe dhabihu iliyo hai na takatifu machoni pako. Tunakushukuru Mungu kwamba watoto hawa Barnaba na Naisujaki wamevutwa kwa upendo kila mmoja kwa mwenzake. Tunakuomba uimarishe mioyo yao ili kila wakati wazidi kila mmoja wao kuwa na imani na mwenzi wake. Wakupendeze wewe katika yote, waweze kufikia muda wa kuungana katika ndoa. Yeye Baba wa mbinguni, wajalie Roho Mtakatifu wako hao wanaokusudia kuoana, ili siku zote wawe na furaha ya upendo wako mkuu, na wadumu katika upendo huo mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuombe wote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumwebele Bwana.
Baraka zake Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yote Ee Bwana, tukuomba pokea maombi yetu katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu, ibada ya kuagana na binti anayetarajia kufunga ndoa yake kesho. Nashukuru sana wazazi na familia hii kutupa neema hii, kutupa ruhusa ya kufanya ibada hii hapa. Ibada hii ipo katika vitabu vyetu, inaweza ikafanyika kanisani au inafanyika katika mji wa binti, lakini sio ukumbini. Bwana Yesu asifiwe. Ikifanyika kanisani, tukitoka tunaingia ukumbini, na imefanyika hapa nyumbani. Sasa tunaruhusu watu waende ukumbini. Kama ni ukumbi ni hapa, basi nimkaribishe MC afuate ratiba yake. Sasa ratiba yangu mimi imeisha.
Enda. Hii imeenda kabisa.
Asante kabisa.
Hii imeenda.
Asante mchungaji, Mungu wa mbinguni akubariki.
Nawapungia wote kwa amani. Mfurahi, lakini wengine wanalia sijui. Au ni machozi ya furaha hiyo? Nawapungia basi kwa amani. Naomba niwatambulishe wazazi wangu wote pande zote. Popote walipo naomba wasimame wapunge. Kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kwa spidi, mtanisamehe, lakini naomba niwatambulishe mababu zangu wote na wake zao popote walipo wasimame. Sijasikia. Naomba nimtambulishe babu wangu na mama na mke wake popote walipo na baba mdogo kwa ujumla. Popote walipo wasimame. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimtambulishe bibi yangu kwa upande wa mama yangu.
Amen.
Amina. Naomba nimtambulishe wakaka zangu wote na wake zao na wasimame wote pamoja.
Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimtambulishe mashangazi wangu wote.
Shangazi popote pale mlipo, mashangazi.
Naomba niwatambulishe kwa ujumla wote madada zangu wote. Naomba niwatambulishe wajomba zangu wote na wake zao. Naomba niwatambulishe Wanakwaya wenzangu, kwaya Tangazeni na Naboishu wapunge.
Kwaya zote.
Naomba niwatambulishe kwa upande wa kanisa wainjilisti wote pamoja na wazee wa kanisa.
Injilisti wote pamoja na wazee wa kanisa popote pale walipo.
Naomba niwatambulishe walimu wangu wote wa shule.
Walimu wake wote wa shule. Shule ya Sunday School au ipi?
Naomba niwatambulishe marafiki zangu wote kwa ujumla.
Rafiki zake wote kwa ujumla. Asante.
Naona naelekea mwisho.
Sawa, changamka mamangu mpendwa.
Naomba nimtambulishe mshenga wangu.
Mshenga wake pale alipo.
Naomba niwatambulishe wote majirani zangu wote kwa ujumla.
Jirani zake wote kwa ujumla kabisa.
Naomba niwatambulishe mawifi zangu.
Wifi zake pale walipo. Tafadhali, na popote pale unaposimamishwa ni heshima kabisa usimame, kwa sababu amekuheshimisha. Asante, asante.
Mwisho, naomba nimtambulishe wa mwisho, lakini sijui kama nimesahau. Nimtambulishe
Yes, tena basi.
Mume wangu mtarajiwa popote alipo, naomba asimame.
Wake mtarajiwa popote pale alipo. Simama. Asante kabisa.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wote tupungiane kwa msaada wa jina la Yesu. Naomba tena tupungiane tena kwa mara nyingine. Nisikie watu wakipiga vigelegele. Naomba watu nisikie vigelegele kutoka kwa. Asante. Basi awali ya yote nimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa neema yake kuwepo siku ya leo. Ila kwa sababu sina sauti kubwa, ningeomba maiki iongezwe sauti ili nisiumie. Asante. Basi niwashukuru nyote kwa kuja kutusindikiza siku ya leo. MC, naomba unisaidie kuambia nyamaza.
Tafadhali. Lo baba, lo yoyo, tunaomba tunyamaze, tumsikilize. Nilikuwepo hapo, ndio maana natoa sauti. Karibu mheshimiwa.
Nimesema kwamba nimshukuru Mungu kwa sababu toka tarehe zile ya mwezi wa 7 tuliachana mahali hapa, na niliomba ombi moja kama mnakumbuka, kwa sababu mimi na kumbukumbu kwamba niliomba basi mtuombee ili tuweze kuifikia hii siku ya leo na siku ya kesho kwa amani. Kwa hiyo sifa na utukufu kwa Mungu ambaye ametupa uzima, lakini niwashukuru sana pia na nyie kwa kutuombea kufika siku ya leo. Mungu awabariki sana. Lakini nimepewa nafasi ya kufanya utambulisho, na niseme tu kwamba mimi utambulisho wangu mkubwa utakuwa ni siku ya kesho, Mungu akitupa uzima, kwa sababu yeye ndio mtoa uzima. Lakini kwa leo nifanye tu utambulisho kwa makundi mbalimbali, alafu siku ya kesho basi tutaweza kufanya kwa mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe sana. Na awali ya yote nipende kumtambulisha kwenu baba yangu mzazi popote pale alipo. Naomba baba usimame uwapungie hawa watu, na ikiwezekana kwa heshima yako baba, ni vyema ukasogea huku mbele ili sasa tukuone. Naomba kwa heshima.
Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.
Asante. Basi Kwa wale ambao hawamfahamu baba yangu na mama, ndo hao waliosimama hapo. Anaitwa Mwinjilisti Lomayani Molel, lakini ameambatana na mama ambaye ni Agnesi Lomayani Molel. Asante sana baba na mama. Aya, kwa nafasi nyingine naomba niwatambulishe kwenu babu na bibi. Kama wapo naomba wasimame. Babu upande wa mama, babu upande wa baba na bibi pande zote mbili kama wapo, maana nimesema nitatambulisha kwa makundi. Naomba kama wapo basi naomba wasimame. Babu na bibi pande zote, upande wa baba na mama, naomba wasimame watupungie. Asante. Shukrani sana.
Mara mfupi mweusi simtaki.
Na kwa wakati mwingine niwatambulishe kwenu baba zangu wakubwa wote. Naomba popote walipo waweze kusimama na wapungie watu hawa. Baba zangu wakubwa wote, sio mmoja, wakubwa wote kwa kundi moja hilo.
Yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Asante. Mimi nadhani watu waliokuja kutoka kule kwa familia ya mzee Sangale ni wengi. Kwa hiyo ninatamani nisikie vigelegele vingi. Kama hamwezi, basi naomba ile ratio ya chakula iliyowekwa iondolewe. Kama vigelegele haiwezekani.
Yuko wapi?
Nikisikia tena kwa mara nyingine nasimamisha watu alafu ampigi vigelegele, kamati naomba muondoe chakula cha watu wa familia ya Sangale. Basi naomba niwatambulishe baba zangu wadogo wote popote pale walipo wasimame. Baba wadogo wote.
Uko single?
Aya.
Yuko wapi?
Baba wake, maanisha mama wakubwa na wadogo wote, naomba pia wasimame. Mama wakubwa na wadogo. Asante. Basi ili nimalize upande huo, naomba basi wajomba wote, naomba wasimame. Wajomba wote, naomba wasimame wajomba. Asante. Basi shangazi wote popote pale walipo, naomba wasimame. Kina shangazi. Asante. Basi naomba niwatambulishe kwenu kaka zangu wote. Kaka zangu wote naomba wasimame wote pale walipo. Kaka zangu wote.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Sawa. Mshukuru Mungu kwa sababu tukio lako limeshaisha. Maana nasema kaka zangu na kuona unaendelea kukaa. Na mimi ningekuwa ni la kwako sasa ungekuta huko nyuma yangu. Mimi ningekaa nusu saa.
Tegereza mic.
Aya, naomba dada zangu wote popote pale walipo wasimame.
Kutuweka pamoja.
Nimesema wasimame, nimesema wasimame alafu wamekaa. Dada zangu simameni.
Tunataka tujue yuko
Asante. Naomba basi shemeji zangu wote popote pale walipo, wake wa kaka. Ni mmoja tu. Aya. Basi naomba niseme mabwashe wangu walio dada zangu popote pale walipo, naomba na wenyewe watupungie. Mabwashe hawapo. Sawa. Basi niombe tena niwatambulishe kwenu rafiki zangu wote kutoka kule Kitenden ambao wameambatana nami kuja kwa ajili ya sherehe hii. Naomba walipo wasimame watupungie. Marafiki kutoka Kitenden. Asante. Niwatambulishe kwenu kanisa kwa ujumla, wachungaji wainjilisti kama wameshafika, naona bado, lakini natambua pia uwepo wao. Kundi lingine niwatambulishe au kwa heshima sana niseme tu wakwe zangu wa boma hii, niwashukuru sana kwa kutukabidhi binti siku ya leo. Na ungekuta ni kule mtaani tunasema binti tunaye na tunatamba naye.
Kwa sababu tulishapeana kamba na binti ameshafungwa shingo, ni tunasubiri tu muda ili tuchukue kilicho chetu. Asante sana. Sasa nimtambulishe kwa heshima kabisa.
Libya wanachumba tu.
Nilikuwa nataka niseme kile kitu. Lakini
tafadhali DJ tulia, mpe mheshimiwa nafasi.
Nitambulishe kwenu mshenga wangu kwa heshima na taadhima kabisa. Naomba ulipo, naomba uwapungie watu hawa. Na huyu niseme tu, sijui nisimsifie sana, lakini niseme tu huyo ni mtu na nusu. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu na nusu.
Wenzetu South Africa.
Ukitaka kujua ni mtu na nusu, nifuate. Shilingi 10,000 kukupa maelezo kwamba kwa nini ni mtu na nusu. Baada ya kusema hivyo, nitambue uwepo wa rafiki yetu ambaye tulimwomba aweze kuwa mshenga wa sasa, ilikuwa ni mchumba, sasa ni mke mtarajiwa. Rafiki yetu ambaye tulimwomba, naomba pia kwa heshima na taadhima nimtambulishe kwenu ili aweze kutupungia. Naomba wapungie watu hao. Asante. Lakini mwisho kabisa, na kabla ya mwisho, nimtambulishe DJ kule. DJ, naomba utupungie. Asante MC.
Asante mheshimiwa.
Asante. Na mwisho kabisa nimtambulishe kwenu. Nimesema nimebadilisha jina, sio mchumba tena, ni mke mtarajiwa. Kwa hiyo nimtambulishe kwenu mke wangu mtarajiwa Naisujaki Noah aweze kusimama. Naomba tu usogee hapa ili niweze kukutambulisha mbele za hawa watu. Lakini ikikupendeza kameramani, uchukue tu picha moja nzuri, nadhani itapendeza zaidi. Asante. Sasa niseme tu kwamba kwa wale ambao hatukuweza kuhudhuria kipindi kile cha uchumba, basi huyo ndiye Naisujaki Noah ambaye niseme tu kwamba ndo mke wangu mtarajiwa, ambaye panapo majira haya siku ya kesho tayari tumeungana, tumekuwa mwili mmoja kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa kumalizia kabisa, ili tuende kupumzika sasa, kukaa na kukabidhi mic kwa MC, niseme tu kwamba karibuni sana Kitenden siku ya kesho kwa ajili ya tukio hilo la baraka la kufunga ndoa yetu. Niwakaribishe sana wakwe zangu wa huku, niwakaribishe sana ndugu jamaa na marafiki, niwakaribishe sana. Lakini wanakwaya wa Naboishu pamoja na kwaya Tangazeni, niwakaribishe sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Karibuni mkashuhudie hilo jambo ambalo Mungu atalitenda siku ya kesho. Bwana asifiwe sana. Basi baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri na Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini niombe lile gari la bibi harusi liwekwe karibu, manake hivi tutamwacha leo? Leo hatumwachi, tunaenda naye. Kwa hiyo niombe hilo gari liwekwe karibu, liendelee kula silence pole pole, ili tukimaliza tu hapa kula. Ina haja ya kula kweli? Kama tunaye haina haja ya kula. Bwana asifiwe sana. Ila kwa heshima tu, kwa sababu vyakula vimeandaliwa, basi tutakula. Lakini niombe dereva, hilo gari liwashwe, liendelee kula silence pole pole.
Asante kabisa.
Basi nashukuru sana MC.
Na Mungu akubariki kabisa. Ili warudishe kabisa waketi basi. Yes. Studio, asante kabisa. Nafikiri kwamba basi tunaenda mambo mazuri kabisa, tunaelekea masuala mankuli. Hivyo basi kuna sababu moja ya kuweza kushughulikia swala la keki, ili basi wale flowers wanaohusika
Za Wafilisti utazitapika, maana hii lazima
popote pale ulipopiga bahasha, hakikisha kwamba unamuona kabisa Mheshimiwa Monica anaitwa Uhuru Zeki atakupa bahasha popote pale ulipo.
Wakamtupa gerezani, wakadhani wameshamaliza.
Hakikisha miguu kabisa flowers, tutembee tukienda huko ni mahali ambapo ngoma ilipo.
Nywele zake zimeota tena, zimeota tena, nywele zimeota tena.
Zimekatika, zimekatika, minyororo kukatika, imekatika, kamba zimekatika, zimekatika, minyororo kukatika, imekatika, kumbe zimeota tena, zimeota tena, nywele zimeota tena, zimeota tena, kufumba na kufumbua, mambo yalibadilika katika waliona mawenge, walikiona na mawenge, walikiona bali mawenge, walikiona.
Binti anakamata tafadhali, binti akamata alafu unafuatia, maanake shughuli hii ni ya kwake. Yes. Asante kabisa, wainue kisu juu wakati basi. Studio inaendelea na mambo vizuri, weke ishara ya msalaba, then mambo yashughulikiwe. Wapi vigelegele kwa ajili yao basi, watu wote wanapoenda kukata keki hizo. Asante kabisa. Shughulikieni kabisa keki kwa ajili ya kuweza kugawa. Tafadhali waheshimiwa, mpo vizuri kabisa. Wapi makofi na vigelegele kwa ajili yao? Wapi vigelegele kwa ajili yake basi? Vigelegele kwa ajili yake basi.
Asante
kabisa, karibu kabisa, tunaendelea na swala la keki kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimtambulishe bibi yangu na babu wangu.
Bibi na babu.
Mawazo ya Mungu ni fumbo, akili za Mungu ni fumbo, sio kila siku kuruka na umbo. Tupigieni na mabongo, hakuna kuruka na mafumbo. Neno la Mungu.
Mke wake popote alipo.
Baba mdogo na mke wake popote pale walipo, na wifi mmoja, yani baba zake, wake zake wadogo, popote pale mliko, tafadhali ungeni foleni. Twende na wakati basi, chap chap.
Poa, dada mmoja. Pangeni foleni.
Agnes David pamoja na Lea Sefania, Veronica. Watoto sogeni hapo kabisa tafadhali, karibu na spika.
Tafadhali watoto msiegemee spika vyombo.
Asogee mbele.
Asante, asante, asante. Asante kabisa. Naomba tuhamie sehemu ya pili sababu ya muda wetu. Kesho tutaendelea kula keki zingine kabisa. Tafadhali. Tutaendelea kula keki zingine kesho. Asante, asante, asante. Tumefika nafikiri hapa. Asante kabisa. Tafadhali, tafadhali kabisa. Asante kabisa. Tumefika. Asante kabisa, asante kabisa. Mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa kamati tafadhali. Ili kupokea keki yenu basi. Basi kwa heshima tafadhali tusikilize maombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, tunakusifu na kusema ni asante kwa kutuonekania siku ya leo, kwa kutuonekania masaa haya. Asante kwa baraka yako unayotupa Jehova Nisi. Asante kwa neema yako Mungu Baba mbinguni. Basi tutakavyokwenda kuvitumia vilivyopo mbele zetu, vitawale ili tunakavyokwenda kuvitumia isitudhuru miili yetu, bali utuimarishe kwa kututakasa katika jina lako takatifu. Baba, tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Yeah. Only you, only you, Jesus, El Shaddai. Oh yeah, Adonai. Only you, Jesus. Niwe unanitosha mimi, niwe unanifaa daima. Only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyonayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake ya salalo ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Halo, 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 kwangu ni mwaminifu. Huyu Yesu, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Yeah. Only you, Only you. Hakuna kama wewe, tang'ang'ana na wewe. Jesus, ni wewe peke yako tu.
Unaweza kuja katika foleni ya wanakwaya kwa ajili ya kutoa zawadi yako tafadhali. Rafiki, jamaa wa karibu, jirani ambao unajua kesho huwezi kwenda kitenge, tafadhali unaweza kuunga foleni ya wanakwaya kwa ajili ya kutoa zawadi yako tafadhali. Ni masaa ya kumshika kabisa baba na mama mkono kwa ajili ya safari ya kesho. Wanakwaya tangazeni wote popote pale mlipo mnahitajika. Wanakwaya watangazeni popote pale mlipo mnahitajika. Mwenyekiti wa kwaya tangazeni, anawaita wanakwaya wote watangazeni, mnahitajika muweze kumwona mwenyekiti tafadhali. Wanakwaya watangazeni, mnahitajika na mwenyekiti wenu kabisa. Yes kabisa. Mwenyekiti watangazeni, anawaita wanakwaya wake wote. Asante kabisa. Mwenyekiti wa kwaya tangazeni, anawahitaji wanakwaya wote popote pale walipo, wanahitajika kabisa. Tafadhali unaweza kuunga foleni kabisa kwa ajili ya kuendelea kutoa zawadi yako. Wanakwaya wakiendelea kuimba, tafadhali unaweza ukaendelea kuunga foleni kabisa kwa ajili ya kuendelea kutoa zawadi yako, ama uwezi kesho kufika kitenge, tafadhali ni wasaa kutoa zawadi, ni wasaa kutoa zawadi tafadhali, unaweza ukaunga foleni kabisa kwa ajili ya kuendelea kutoa zawadi zako. Na nimepata taarifa kwamba wanafamilia wote kesho wanakwenda kutoa zawadi zao kule Kitende, ili wamejipanga kusafiri na vitu vyao kabisa. Ewe jirani ambaye kabisa unajua kesho uweze kufika, ni nafasi yako kuweza kumshika baba na mama mkono kwa ajili ya zawadi kwa ajili ya kesho kumtunuku binti yao. Mambo mazuri kabisa.
Nimekwisha kutangaza kwa muda mrefu. Tafadhali studio, leta wimbo wa Kimasai hapo kabisa. Waendelee kutoa zawadi zao. Ni saa ya marafiki wote tafadhali, ni saa ya kutoa zawadi marafiki wote. Wale ambao mnajua kesho hamwezi kufika Kitende, ni saa ya kutoa zawadi tafadhali, ni saa ya kutoa zawadi. Tafadhali, ni saa ya kutoa zawadi. Yes, ni masaa ya kutoa zawadi kabisa. Kwa hiyo karibuni kabisa, karibuni. Ni masaa ya kutoa zawadi. Kama unajua kesho huwezi kufika Kitende, tafadhali waone basi wahusika. Karibu studio. Karibu studio. Tupe wimbo tafadhali, tusiendelee kubweka. Tutuongee wimbo kabisa. Tafadhali walete kabisa zawadi zao. Nilikwisha kutangaza kabisa ni masaa ya kutoa zawadi. Kama unajua kesho huwezi kufika Kitende. Yes, kama kesho ufiki Kitende, ni masaa ya kutoa zawadi tafadhali. Unajua kesho ufiki Kitende, tafadhali njoo na zawadi yako. Yes. Vijana wote wa familia hii mnaambiwa kwamba mnahitajika mara moja. Vijana wote wa familia hii mnahitajika mara moja. Vijana wote wa familia hii tafadhali, sio walete na zawadi zao. Tafadhali. Zawadi, zawadi kabisa. Wow, wajitahidi kabisa kutoa zawadi zao. Kama una zawadi yako unajua kesho ufike Kitende, tafadhali naomba uwasilishe mara moja basi. Oh, sivyo kabisa. Vijana wa familia wameaswa kabisa muonane na wazee hapa wanawahitaji vijana wa familia. Na kamati wamesema ya kwamba Jumapili baada ya ibada ya kamati wakutane, maana watavunja kamati Jumapili baada. Kesho uweze kufika Kitende tafadhali. Zawadi yako ni muhimu kabisa. Asante kabisa. Asante kabisa.
Pombe ina madhara, pombe ina matatizo, pombe inaleta msiba, pombe inaleta dharau, pombe imesababisha familia kutengana, pombe imesababisha
Mkono na baba. Asante kabisa. Wanaoenda kesho Kitende na basi itakuwa ni vizuri kabisa. Asante. Asante kabisa. Asante kabisa. Asante, nafikiri ya kwamba basi wale waliosalia kesho tukitoa zawadi zetu.
Aleki Production.
Etii Enkai, atejo etii Enkai, etii Enkai nadumu olaisinani, etii Enkai orpayian loonkolia, etii Enkai nadumu kanisa, etii Enkai ishiunye iltamoyia, etii Enkai naisho nanu nkera, etii Enkai nalaku oloena, etii Enkai nataasayie elmonde, etii Enkai nataporo enaiposha, etii Enkai narripito lenyena. Etii Enkai kiretoki olola,